Mama, wewe ndo unajua mamangu fika.
Mimi Mariamu nakupenda sana Shaibu. Hakika wewe ni mwanamume ambaye uliofanikiwa kuteka sehemu kubwa sana za moyo wangu.
Koma wewe. Naomba nyanyua ngwambala zako na utoke nyumbani kwangu sasa hivi.
Inakuwaje mnashindwa kutawala hisia zenu? Kwa kuwa lecture nipo, nitakula sahani moja na nyinyi.
Kuna tatizo gani? Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Maana naona unanitishia amani kila siku. Makubaliano, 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 makubaliano.
We kaka vipi? Na una matatizo gani? Pole.
Usiniogope. Naitwa Sindu. Wewe mwenzangu ni nani?
Mkuu, yule mtu tunayemtafuta kila siku nimemuona.
Unamaanisha damu?
Ndiyo. Na tena kizuri zaidi, nimelijua hadi jina lake.
Sawa. Kuanzia leo na kupandisha cheo. Je, anaitwa nani?
Asante sana kiongozi wa kujua umuhimu wangu. Huyo mtu anaitwa Sindu. Go! Go! Ah! Oh! Go! Go!
Sasa unachotakiwa umchukue na ukamweke sehemu mzuri. Ataamka baada ya siku 7. Sawa?
Sawa mkuu.
Huwezi kumjua mbaya kwa macho, hilo nakwambia. Tunamini kwa chatu kopisi wenzako, kila tua dua. Hey, tunaishi nao hao. Utasema marafiki maadui.
Kipindi na nyanyaswa, ulikuwa wapi kipindi na lia lia? Ulikuwa wapi kipindi na nyanyaswa? Ulikuwa wapi kipindi na lia lia?
Huwezi kumjua mbaya kwa macho, hilo nakwambia. Tunamini kwa chatu.
Hivi Mama Mariamu, hujanionea Shaibu leo?
Sijamwona kabisa kwa leo. Vipi kwani kuna shida?
Ndiyo, kuna matatizo. Maana hajarudi nyumbani mpaka saa hizi.
Shikamoo Shaibu.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Anti, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi, hujarudi na Shaibu leo?
Hapana. Ila yeye kuna njia alipita. Nadhani mpaka sasa hivi atakuwa ashafika nyumbani.
Yaani hapo kidogo umenitoa wasiwasi. Maana namjua mwenyewe mwanangu mjalana yule.
Mashaibu. Mbona Shaibu naona kama mstaarabu? Sio namsingizia kweli wewe?
Tuyaache bwana, maana nina shida naye sana leo. Ngoja nimuwahi kwanza.
Basi sawa, ngoja mimi nimalizie hapa.
Hamna shida, asante.
Huwezi kumjua mbaya kwa macho, hilo nakwambia. Tunamini kwa chatu kopisi wenzako, kila tua dua. Hey, tunaishi nao hao. Utasema marafiki maadui yao. Hata dili zikibuma wamekunja wao. Wanapenda we na njaa washibe wao.
Sasa kaka.
Safi kwema.
Baba, habari shemeji.
Safi, karibu.
Asante.
Nilikuwa na tafakari. Je, ushapata majibu sahihi?
Kaka, kwani si nilishakwambia sitaki kwenda Marekani? Ninachokihitaji mimi kaka ni msimamo wangu upo pale pale. Nataka kwenda OTENZA.
Mimi nafikiri hujanielewa wewe. Laiti kama ungenielewa usingepingana na mimi kabisa. Nasema ukasome Marekani na sababu zangu za msingi. Lazima ukasome Marekani na sio OTENZA.
Bado haujanishawishi kabisa. Safari yangu mimi nataka kwenda OTENZA. Kaka, kwani OTENZA wewe ndio mwalimu? Anayefundisha OTENZA ni wewe. Na sio shule kusema labda wewe ndio umeijenga. Shule ya wazazi wetu sisi wenyewe. Kwani kuna ubaya gani mimi kupunguza gharama nisiende Marekani nikaenda OTENZA? Kaka, naomba unielewe. Na unajua kabisa kuwa mimi nina kazi yangu nataka kwenda kuifanya OTENZA. Kwa nini sasa unanipinga kama hivyo kaka?
As. Kumbuka hakuna kaka mjinga. Alafu hamna kaka ambaye hapendi ndugu yake. Hivyo basi, nasema unaenda kusoma Marekani sio OTENZA. Shika fedha hii, kafanye mahitaji, ujiandae uondoke. Shika.
Chukua hela zako. Mimi nimekwambia siendi Marekani. Nataka kwenda OTENZA. Nimekwambia nina kazi yangu, kwani uelewi? Okay. Kama unanichagulia kwenda Marekani, unaweza kufanya kazi zangu ninazotaka kwenda kufanya?
Utakuja uniue we mtoto. Hivi unajua ni kwa jinsi gani nilivyokuwa na hofu?
Mama, hofu ya nini? Mimi nishakuwa sasa. Haina haja kuwa na wasiwasi tena mama.
Mimi kuwa na wasiwasi ni lazima. Kumbuka we ni mtoto wangu, tena mtoto wangu wa pekee. Hivi unajua leo ni juma ngapi? Hujui. Hujui kabisa leo ni juma ngapi. Kwa taarifa yako, leo ni Jumatano ya mwisho wa mwezi. Nimesha kuandalia vifaa vyako.
Ingia ndani sasa hivi. Ukachukua vifaa vyako na uwai mtoni kwenda kutoa sadaka. Fanya haraka bwana.
What you are talking about? Unaongea kuhusu nini hasa? Kumbuka, wewe sio tu ndugu yangu. Wewe ni sehemu katika mimi. Hivi unajua kwa nini jicho likitoa chozi mkono unafuta?
Kaka, mimi ninachotaka kwenda OTENZA. Na kwa sababu nina kazi yangu maalum kaka, nimekwambia. Nishai kukubishia kwenye lolote kaka. Naomba unielewe.
Kama hujanielewa, hutunielewa tena.
Shemeji, naomba kwanza ukae. Shemeji, nisikilize. Unajua automatically the coconut cannot be strong to the stone. Na maana ya kwamba siku zote nazi haijawahi kukulia jiwe, na ndiyo maana huwezi ukalivunja jiwe kwenye nazi, lakini nazi inavunjwa kwenye jiwe. Kaka yako anachokiongea ana maana kubwa, ana malengo na wewe unatakiwa kumwelewa kaka yako. Kaka yako kushauri kwenda Marekani wewe, si kusema kwamba yeye hajui kwamba anapoteza gharama, si kusema kwamba yeye hajui kwamba kipi bora kwako. Hata mafanikio yetu sisi tumekuwa wasikivu sana kwa wakubwa zetu, na ndio maana tunaweza kupiga hatua hapa tulipofikia, sio kwa ujanja ujanja tu, bali kwa sababu tulikuwa wasikivu kwa wakubwa zetu. Hivyo nakuomba msikilize kaka yako, ukubali kwenda kusoma Marekani.
Shemeji, sio kama simsikilizi kaka yangu, hapana.
Ila
Ila isipokuwa nina kazi yangu nataka kwenda kuifanya OTENZA. Siwezi nikakushirikisha kwenye hili. Ila na imani kaka anajua.
shemeji yangu, hebu jaribu kuelewa kaka yako. Kaka yako ana focus kwenye maisha yako ya mbele, na akiwa na maana ya kwamba wewe utakuja kuwa msaada kwenye hii familia. Kwa hiyo hebu jaribu kuelewa kaka yako anamaanisha nini. Hebu jaribu kukubaliana na kaka yako. Nenda kasome Marekani. Eh? Vipi mama?
Sawa. Tuko sawa. Karibu OTENZA.
Asante. Na imani umeshanielewa kaka.
Kuna lolote?
Ndio lipo. Nahitaji hela. Niende nikafanye maandalizi. Na kama itakupendeza, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kuamua zaidi yako. Pia nahitaji kesho unipeleke chuo.
Kama kuna mahitaji ya utanielekeza.
Sawa kaka.
Mtoto wa Shani bado mzima, hivyo sasa unahitajika ulinzi wa kutosha, na pia Zena, unahitajika uende katika kijiji cha OTENZA.
Nishachelewa. Muda huu natakiwa niwe chuo.
Haraka iwezekanavyo. Huko ndo kunaposemekana yupo mtoto wa Shani. Sawa?
Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Tande,
Naam mkuu.
unabidi ukalinde mpakani na uhakikishe haingii mtu yoyote asiyefanana na sisi.
Sawa.
Ulinzi uanze mara moja.
Vipi? Una safari?
Natoka muda unaenda kwenye mishemishe zangu.
Imekuwa vizuri sana. Mariamu amesharudia chuo.
Yupo ndani anajiandaa. Vipi kwani?
Sasa nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba Mariamu akamwombee ruhusa Shaibu chuoni, maana nimemtuma katika kijiji cha Likwanza kwa mjomba wake. Vipi, mbona umeshtuka?
Iko kijiji sijaifika hata mara moja, ila nilikuwa nakisikia tu. Kumbe una ndugu mpaka kijiji cha Lukwanza.
Ndiyo, nina ndugu yangu kule mimi. Tena baba mmoja mama mmoja.
Hongera.
Sawa bwana, wewe endelea na safari zako nisikucheleweshe.
Sawa. Mariamu! Mariamu!
Be mama.
Mariamu, mimi natoka. Nenda kwenye mishe zangu. Kaja mama Shaibu hapa. Kasema hivi, ukamwombee ruhusa chuoni Shaibu.
Lakini mama, Shaibu ndo ana peni yangu.
Nawe naye, peni nini bwana? Hebu nenda kamwombee mwenzako ruhusa chuoni huko.
Sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo mara moja. Da. Najikuta sasa kukuaga.
Ha? Unaanzaje?
Ndio nashangaa sasa.
Kwa hiyo ndo safari imeiva hivyo?
Kama tulivyozungumza, acha mimi nimpeleke ndugu yangu Otenza. Lakini vile vile tu hamna kibaya.
Basi naomba mwende salama na kuombea, lakini kumbuka nakupenda.
Hilo umesibishi.
I love you so much.
More than you.
Okay, thank you.
Okay, sawa.
Sogea basi nikuage vizuri. Tena nisipokuona mwili unakosa nguvu, roho yangu yasonona, mwenzako ninahisi wivu. Paka shume nimeona wasikuibe kwa nguvu.
Watawezaje sasa hapo?
Nakupenda, nakupenda, sikuachi mai wangu. Bye.
Asante sana mke wangu. Ndio maana nanenepa mimi. Haya.
Bye Shem. Haya.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha
Kama ninavyowaambia kila siku, usafi ndio kila kitu. So mnakuja hapa mueleweki kama watoto wa shule ya msingi, nakuwa siwaeleweki kwa sababu nyinyi Lecture.
Habari yako?
Salama, karibu.
Safi kwema.
Kwema, karibu kabisa.
Naona upo nasema nao.
Naongea kuhusu usafi.
Sawa sawa.
Naona umeniletea mgeni.
Mwalimu, ni mwanafunzi wako?
Sawa.
Ni mwanafunzi mpya. Kwa tutakuwa naye hapa shuleni.
Sawa, karibu.
Asante madam.
Anaitwa Hans.
Karibu sana.
Asante madam.
Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Raba. Mwanafunzi mwenzenu huyu. Naomba mumuonyeshe ushirikiano kama ilivyo oda siku zote.
Mnaelewa au mnaitikia tu? Ushirikiano ndo kila kitu. Si mnamjua mgeni huyo eh? Ya, kwa muoneshe ushirikiano, mazingira mnamuonesha, akiwauliza hiki mnamjibu. Sawa.
Wewe, wewe na wewe. Nilimwambia nini kuhusu jezi?
Tusivae.
Baada ya hapa mnifuate ofisini. Cox.
Naam sir.
Utakuwa naye huyu leo and always.
Sawa.
Make sure unamuonyesha ushirikiano.
All right sir.
Haya sawa Rich. Haya, mnaweza mkaendelea majukumu yenu.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani? Tena usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari.
Hicho ulichoniambia una uhakika nacho? Sina masala masiala, unajua.
Ndio, na uhakika mkuu.
Sijaja kucheza. Nimekuja kwa kazi maalum tu.
Nalijua hilo mkuu.
Na sitaki masiala kwenye kazi. Tumeelewana?
Ndio, nimekuelewa.
Sawa. Lakini katika hii kazi
Fresh.
Mashobo kibao. Unajua mgeni wangu.
Oya. Acha kufuatilia maisha yangu.
Wewe mwanangu, dogo ana tamaa tamaa sana.
Achana naye. Clash hayo mambo.
Mambo.
Uko mzima?
We vipi kwani usalimia wewe?
Na shobo mwanangu. Changu kwa.
Jamani, sina kusalimia.
Sikia. Why? Wenzio wameitwa. Utapata adhabu.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani? Tena chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena.
Mimi sina mengi ya kuongea. Kwa kuwa lecture yupo, ataongea yeye.
Amjambo. Vizuri sana. Inaonyesha wazi Wengi wenu hamjafuata elimu. Mmekuja na mambo yenu binafsi. Inakuwaje mnashindwa kutawala hisia zenu? Kwa kuwa lecture nipo, nitakula sahani moja na nyinyi. Juto, njoo wasomee.
Mimi Mariamu nakupenda sana Shaibu. Hakika wewe ni mwanamume ambaye uliofanikiwa kuteka sehemu kubwa sana za moyo wangu.
Inatosha. Mariam, nifuate ofisini.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani?
Katika siku umeniuzi leo, umeniuzi sana. Katika siku ambayo umemisi behavior hapa shuleni leo umemisi behavior. Hivi unajua adhabu yake? Nini kinafuata baadaye ilikosa?
Lakini lecture, mimi ile barua sijaandika mimi. Nafuata sijui ni nani aliamua kufanya vile.
Hapana. Mimi sio mtoto mdogo. Na kwenye hili lazima nitatoa mfano. Sheria itafuata mkondo wake. Itatoa mfano, itakuwa fundisho kwa wanafunzi wote chuo kizima hiki. Hawatafanya kosa kama ulivyofanya wewe. By the way, kuna option unaweza ukachagua. Tuvunje miwa, uendelee na chuo au la. Inamaanisha tufanye mapenzi.
Huwezi kumjua mbaya kwa macho, hilo nakwambia. Tunamini kwa chatu kopisi wenzako, kila tua dua. Hey, tunaishi nao hao. Utasema marafiki maadui.
Halo. Tunaomba mje hapa chuoni kwetu. Kuna dharura imetokea sasa hivi. Ya. Sasa hivi.